Kwa miaka mingi, imani ya watu ya kitamaduni, hiyo ya Ukristo, moja ya dini kuu tatu za dunia, imekuwa ni kusoma Biblia. Kujitenga na Biblia sio imani kwa Bwana. Kujitenga na Biblia ni madhehebu maovu na uzushi. Na hata pale watu wanaposoma vitabu vingine, msingi wa vitabu hivi ni lazima uwe ni ufafanuzi wa Biblia. Ni kusema kwamba kama unasema unamwamini Bwana, basi ni lazima usome Biblia. Unapaswa kula na kunywa Biblia, na nje ya Biblia hupaswi kuabudu kitabu kingine ambacho hakihusishi Biblia. Ikiwa utafanya hivyo, basi unamsaliti Mungu. Kuanzia kipindi ambapo kulikuwa na Biblia, imani ya watu kwa Bwana imekuwa imani katika Biblia. Badala ya kusema watu wanamwamini Bwana, ni bora kusema kwamba wanaamini Biblia. Badala ya kusema wameanza kusoma Biblia, ni bora kusema wameanza kuamini Biblia. Na badala ya kusema wamerudi mbele ya Bwana, ingekuwa vyema kusema wamerudi mbele ya Biblia. Kwa njia hii, watu wanaiabudu Biblia kana kwamba ni Mungu, kana kwamba ni damu yao ya uzima, na kuipoteza itakuwa ni sawa na kupoteza maisha yao. Watu wanaitazama Biblia kuwa ni kuu kama Mungu, na hata kuna wale wanaoiona kuwa ni kuu kuliko Mungu. Kama watu hawatakuwa na kazi ya Roho Mtakatifu, ikiwa hawawezi kuhisi Mungu, wanaweza kuendelea kuishi, lakini punde tu watakapoipoteza Biblia au kupoteza sura na maneno maarufu sana kutoka katika Biblia, basi inakuwa ni kana kwamba wamepoteza maisha yao. Na hivyo, pale ambapo watu wataanza kumwamini Bwana, wanaanza kusoma Biblia na kuikariri Biblia, na kadri ya sehemu kubwa ya Biblia wanayoweza kukariri, ndivyo hii inathibitisha kwamba wanampenda Bwana na ni watu wenye imani kuu. Wale ambao wameisoma Biblia na wanaweza kuizungumzia kwa wengine wote ni kaka na dada wazuri. Kwa miaka yote hii, imani ya watu na uaminifu kwa Bwana vimepimwa kulingana na kiwango cha ufahamu wao wa Biblia. Watu wengi hawaelewi kwa nini wanapaswa kumwamini Mungu wala jinsi ya kumwamini Mungu, na hawafanyi chochote zaidi ya kutafuta kiupofu dondoo ili kufasiri sura za Biblia. Hawajawahi kufuata mwelekeo wa kazi ya Roho Mtakatifu. Muda wote huo hawajafanya chochote bali kujifunza na kuchunguza Biblia kwa papara. Na hakuna hata mmoja ambaye amepata kazi mpya ya Roho Mtakatifu nje ya Biblia. Hakuna ambaye amewahi kujitenga na Biblia wala kudhubutu kujitenga na Biblia. Watu wamejifunza Biblia kwa miaka yote hii, wamekuja na maelezo mengi sana na kufanya kazi kubwa sana, na pia wana maoni mengi tofauti kuhusu Biblia ambayo yamekuwa ni mdahalo usiokwisha, kiasi kwamba zaidi ya madhehebu 2000 yameanzishwa hadi leo. Wote wanataka kutafuta ufafanuzi maalumu au siri za kina zaidi katika Biblia. Wanataka kuichunguza na kuipata katika usuli wa kazi ya Yehova katika Israeli, au usuli wa kazi ya Yesu katika Yudea, au siri nyingi ambazo hakuna yeyote anayejua. Watu wanavyoichukulia Biblia ni shauku na imani, na hakuna anayeweza kufafanua kikamilifu kisa cha ndani au kiini cha Biblia. Hivyo matokeo yake ni kwamba leo watu bado wana hisia zisizoelezeka za kimiujiza linapokuja suala la Biblia. Hata zaidi ya hapo, wana shauku nayo sana na wanaiamini.
Leo kila mtu anataka kutafuta unabii wa kazi ya siku za mwisho katika Biblia. Wanataka kugundua ni kazi gani Mungu hufanya wakati wa siku za mwisho na kuna ishara gani ya siku za mwisho. Kwa njia hii, kuabudu kwao Biblia kunakuwa na maana sana. Na kadri wanaposogelea siku za mwisho ndivyo wanavyozidi kuonyesha imani kwenye unabii wa Biblia, hususani ule wa siku za mwisho. Kwa imani hiyo ya upofu katika Biblia, kwa imani hiyo katika Biblia,
hawana shauku ya kutafuta kazi ya Roho Mtakatifu.
Katika dhana za watu, wanadhani kwamba ni Biblia pekee ndiyo inaweza kuleta kazi ya Roho Mtakatifu. Ni katika Biblia pekee ndimo wanamoweza kupata nyayo za Mungu. Ni katika Biblia pekee ndimo kulimofichika siri za kazi ya Mungu. Ni kwenye Biblia pekee
na sio katika vitabu vinginevyo au watu
wanaweza kufafanua kila kitu cha Mungu
na ujumla wa kazi yake.
Biblia inaweza kuleta kazi ya mbinguni duniani, na Biblia inaweza kuanzisha na kuhitimisha enzi. Kwa dhana hizi, watu hawana shauku kutafuta kazi ya Roho Mtakatifu. Hivyo, licha ya kiasi gani Biblia ilikuwa ina msaada mkubwa kwa watu wa wakati wa nyuma, imekuwa ni kikwazo katika kazi ya Mungu ya hivi karibuni. Bila Biblia, watu wanaweza kutafuta nyayo za Mungu mahali kwingineko. Bado leo, nyayo zake zimejumuishwa na Biblia na kupanua kazi yake ya hivi karibuni imekuwa na ugumu mara mbili na mapambano magumu. Hii yote ni kwa sababu ya sura na misemo maarufu kutoka katika Biblia. Vile vile unabii mbalimbali wa Biblia. Biblia imekuwa sanamu katika akili za watu. Limekuwa ni fumbo katika akili zao, na hawawezi kabisa kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kazi nje ya Biblia. Hawawezi kuamini kwamba watu wanaweza kumpata Mungu nje ya Biblia. Achilia mbali kuwa na uwezo wa kuamini kwamba Mungu angeweza kujitenga na Biblia wakati wa kazi ya mwisho na kuanza upya. Hili swala haliingii akilini mwa watu. Hawawezi kuliamini na wala hawawezi kulifikiria. Biblia imekuwa na kikwazo kikubwa kwa watu kukubali kazi mpya ya Mungu na imefanya kuwa vigumu kuipanua kazi hii mpya.